Siku ya leo niko mbele yako kukuletea simulizi hii ya vijana wawili, yani Joseph na Sarah, ambao walikuwa wanapendana sana. Lakini mara zote Joseph alikuwa anamwambia Sarah ya kwamba yeye anampenda zaidi kuliko Sarah anavyompenda Joseph. Sarah alifurahi sana. Sarah mara zote alikuwa na amani moyoni mwake kwa sababu alifahamu kuna mtu anayempenda sana. Nafikiri hata wewe ungekuwa Sarah ungefurahi sana kwa upendo ambao Joseph mara nyingi alikuwa akimwambia Sarah. Siku moja katika matembezi yao walitembea maeneo ya porini huku wakiwa wameshikana mikono, na Joseph akiwa anamkumbusha Sarah ya kwamba mimi ninakupenda sana na hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenganisha mimi na wewe. Sarah kwa furaha akamuuliza, kweli Joseph? Joseph akasema, niko tayari kwa chochote na kwa lolote, lakini mimi ninakupenda sana. Ghafla ikasikika sauti ya simba akiunguruma. Joseph mara akaachia mkono wa Sarah, na kwa sababu pembeni kulikuwa na mti, Joseph akakimbia na kupanda juu ya mti. Sarah akahuzunika sana, na alipokuwa anatazama nyuma, simba anakuja mbele, Joseph hayupo. Sarah akaanguka chini na kupoteza fahamu. Simba akaja eneo lile ambalo Sarah alianguka, akawa anazunguka zunguka pale kwa dakika kadhaa, lakini baadaye akatoa ulimi wake na kuanza kulamba sikio la Sarah, huku Joseph akiwa anatazama kitendo kile. Baada ya dakika kadhaa simba akaondoka, ndiposa Joseph anashuka na anatazama huku na huku, amuoni simba. Akaanza kumwamsha Sarah. Bahati nzuri Sarah fahamu zake zikarejea. Joseph akamuuliza Sarah, hebu niambie, wakati nikiwa juu ya mti nilimuona simba akiwa sikioni mwako akizungumza na wewe, alikuwa anakwambia maneno gani? Sarah akasema, simba alikuwa ananiambia ya kwamba wewe ni mnafiki, hauna upendo wa kweli na mimi. Joseph akashangaa, na hapo ndipo ukawa mwisho wa mahusiano yao. Habari hii na kisa hiki na simulizi hii ya Joseph na Sarah inatufundisha jambo gani? Wapo watu wanaosema wana upendo wa kweli na wewe, lakini nyakati ngumu hauwaoni. Nyakati ngumu wanakukimbia, kama ambavyo Joseph alivyomkimbia Sarah. Alisema mara zote ya kwamba anampenda, lakini aliposikia sauti ya simba na kumwona simba anawafuata, akamwacha Sarah na yeye akapanda juu ya mti. Mpendwa msikilizaji, Upendo wa kweli huvumilia. Upendo wa kweli ufadhili. Upendo wa kweli hauhusudu. Upendo wa kweli hautakabari. Upendo wa kweli haujivuni. Upendo wa kweli haukosi kuwa na adabu. Upendo wa kweli ni upendo wa kumjali yule uliyekuwa naye hata wakati wa magumu anayoyapitia, hata wakati wa matatizo anayoyapitia. Mara ngapi tumesema tunawapenda watu, lakini nyakati ngumu walizokuwa wanazipitia tukawakimbia. Tujifunze kuwapenda watu katika nyakati zote. Simulizi hii ya Joseph na Sarah pamoja na funzo hili la linalopatikana kwenye kisa hiki cha Joseph na Sarah kimeletwa kwako na kusimuliwa na mimi Mwinjilisti Godfrey Nyange kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, Jimbo la Morogoro na usharika wa Mji Mpya. Mungu akubariki sana.